Story ambayo imeendelea kumake headline ni ile story inayomhusisha mwanadada Hamisa Mobetto akiwa katika mahusiano mapya ya kimapenzi. Siku takriban mbili hivi zimepita tokea Hamisa Mobetto amtambulishe mpenzi wake mpya kutoka kupitia mitandao yake ya kijamii. Mwanaume huyo anayedhanika kuwa raia wa Kimarekani alitambulishwa na Hamisa Mobetto kwenye mitandao ya kijamii ya Hamisa Mobetto. So baada ya Hamisa Mobetto kumtambulisha mwanaume huyo, watu wengi wanaofuatilia zile habari za mastaa hapa nyumbani Tanzania, lakini pia watu maarufu wengi sana wakawa wametoa ujumbe kwa Hamisa Mobetto, wengi wakiwa wamemsifu kwa maana kwamba amepata pengine mtu sahihi wa kuwa naye au vipi. Lakini kubwa sana pia ni mwanadada anayeishi kule pande za Marekani pia ambaye ni raia wa Kitanzania, huyu anafahamika kama Mange Kimambi, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram alimpongeza pia Hamisa. Amesema tokea Afrika izaliwe hakijawahi kutokea kidume kama hiki. Lakini kubwa zaidi pia kwenye ujumbe wake Mange Kimambi ni pale alipogusia kidogo posti ambayo ilikuja kupostiwa pia na mtu mzima Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ikimuonyesha mwanadada Hawa akiwa katika picha yenye kumuonyesha akiwa na tabasamu. Zingatiwa kwamba ni wiki kadhaa zimepita tokea Hawa apelekwe nchini India kwa ajili ya matibabu. So Mange Kimambi akachukulia kwamba posti ya Diamond kuhusu Hawa ilikuwa kama ni kuchanganyikiwa fulani hivi na lile posti ya Hamisa Mobetto ya kumuonyesha mpenzi wake huyo mpya, kwa sababu kwenye posti ya Diamond Platnumz kwenye picha ile ya Hawa aliyeweka caption inayosema, nafurahi kukuona ukiwa na tabasamu sasa, ningependa kusikia wazo la kibiashara kutoka kwako ili nikuwezeshe. Point ambayo Mange Kimambi amechukua pale ni kwamba Diamond Platnumz amesema anahitaji wazo la biashara kutoka kwa Hawa ili amwezeshe. At the same time Hawa anafahamika kama mwanamuziki pia. Kwa Diamond Platnumz pengine alipaswa kuwekeza nguvu kwenye kubusti muziki wa Hawa pia kuliko kufikiria jambo lingine la kufanya naye, au sio? Lakini hiyo ikazua maswali mengi pia kwamba pengine Mange yupo sahihi kwamba Diamond Platnumz alichanganya mafaili pale kutokana pia na zile posti za Hamisa Mobetto zinazoendelea au ni vipi? Wewe pia kama mtu ambaye unafuatilia habari za mastaa na issue ya Hamisa Mobetto, pia umeiona posti ya Diamond Platnumz pale kuhusiana hao, umeiona pengine kuna uhusiano wowote wa haya mambo? Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi. Instagram pia inapatikana kama Jicho la Uswazi. Mimi naitwa Isco Mswazi pia.
Waswahili wenzangu, Waswahili wote tupo katika Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe.
Ili wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.